Utukufu, heshima, shukrani. Pokea. Pokea. Unaweza ukamwambia Mungu hayo maneno kama sasa. Utukufu, heshima, shukrani. Pokea Bwana. Pokea. Yeah. Say utukufu. Yeah. Shada. Baba, tupo mahali hapa kukutukuza wewe. Nipo mahali hapa kusema asante Baba. Hey. Oh, utukufu. Yeah. Pokea. Yeah. Utukufu, utukufu, heshima, shukrani. Ripa ya mashada. We Baba, hey! Tupo kukushukuru Bwana. Wingu linabadilika mahali hapa, utukufu utukufu, heshima. Pokea. Pokea. Huo utukufu, utukufu. Yeah. Pokea. Pokea.
Tulia, kanambia ewe mwanangu, usilie lie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Kaingia rohoni mwangu. Come on. Hey. Kanambia. Bila Yesu, bila Yesu. Kaingia, kaingia rohoni. Ninajua shida zako. Oya mama na mama, obilako, osiana mama. Oya yeah, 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 yeah. Kaingia yeah, yeah. Kanipa, kanipa kutulia. Usilie lie, ninajua shida zako, shida zako. Bila Yesu. Twende, kaingia strings, string. Strings, strings. Sasa tumalizie kwa namna hiyo. Weka mkono wako juu tena, weka mkono wako juu. Ninajua da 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 da. Helele. Lele lele lele. Asante Mike. Wala la la la. Ni kweli nimepanga mambo mengi kufanya, lakini usalama wangu umebaki kwako mwenyewe. Ni kweli nimepanga mambo mengi kufanya, lakini usalama wangu umebaki kwako mwenyewe. Come on, come on.
Nimepanga mambo mengi kufaa, lakini usalama wangu umebaki kwako mwenyewe.
Mambo mengi. Hey, hey, hey. Hey, umebaki. Ndio maana leo nimekuja kupiga magoti mbele zako, ninaomba nisaidie. Come on.
Uweze
Macho yangu hayaoni nini kiko mbele, natumaini wewe tu, wewe umeona. Come on. Tangulia mbele yangu Bwana, hey, ukanyoshe mapito.
siwezi kwa ufahamu wangu.
Yeah, yeah, yeah. Mbele yangu Bwana. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Twende. Du, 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 du. Du, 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 du. Yeah, come on. Yesu, Yesu, Yesu. Why, yo, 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 yo. Why, yo, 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 yo. Mbele yangu Yesu. Mbele yangu Bwana. Oh, yo, yo, yo. Mbele yangu du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Twende. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Kuna mtu Mungu anamhamisha. Yesu, Yesu. Strings, strings. Du, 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 du. Hebu weka mkono wako juu namna hii. Mbele yako Bwana. Weka tu mkono wako. Hey, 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 hey. Hebu weka tena mkono wako. Nishike mkono, nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Nishike mkono, nisizame. Drama slow. Wimbi ni mengi, niokoe. Oh. Hey, strings. Mawimbi ni mengi, niokoe. Siwezi bila wewe. Karamasakata.
Elia mama mia somina nane. Kobibi la kos, ebibi la kansia nane. Obibi la kansia nememele. Kosia mama, obi abakantala, osia kate, obibi mina mane. Kobibi laze, somi bania mama, oye oye, oh, this is mawimbi ni mengi, mawimbi ni mengi. Nisike, nisike mkono, nisike. Waya, washana mama, go. Obibi la kosiana ma, obibi na mama mama, osia katala mama, obibi na mama, kosiana mana, okolaba yada, osia katala mana, oko koko, okosia lama mama, osia daba yanama, osiana mama mama mama, kobila kosiana, osiendede, okoko koko, osiana mama, keria mama mane, senia mama, oko oko lama, osieketele, oko mama mama, oh, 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 this is Wakoko la mane, somina na mane, osimina mane, wayaya, twende, oh,
Shike mkono nisizame.
talama ya na mane, shani ya mamani male. Eweka tena mkono wako wakati mwenzangu anakuja. Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Yesu uwe nami. Nyumbani kwangu siwezi bila wewe. Obiaka sanama, obibila kasieneme, obiaka okokokolama, osiakantela. Woyeyeyeyeye, uwepo wako
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwe na
Uwepo wako,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami kila ninapopita, e Bwana
ananana. Oh, inapopita Bwana
uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami, wakinitazama kwa hakika waseme
uwe nami, wewe
uko nami.
uko nami,
Uwepo wako Bwana uwe nami, hata maisha yangu wakiangalia wakuone peke yako, na kwa hakika waseme kweli Bwana
uwepo wako, uwepo wako wewe Bwana.
upo nami. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishwi. Nikufananishe na nini Bwana? Kweli nikufananishe na jambo gani? Nikufananishe na nini Bwana? Na nini Bwana? Na nini Bwana? Na nini Bwana? Na nini Bwana?
Tukulinganishe na nini? Uliniponya na pale, nitakufananisha na nini? Na kumbe wewe haufananishwi. Nilijaribu kufananisha upendo wako na wazazi wangu, nikagundua kumbe wewe wanipenda zaidi yao. Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishwi. Anastahili Yesu, anastahili Yesu, haleluya.
Ni tazama wakuone wewe unifinya.
Anastahili Bwana.
Wakati tunamalizia, hey, unifinyange wakinitazama unifinyange, nifinyange Yesu.
Oh, kweli wakinitazama Yesu, wakuone wewe, unifinyange Yesu, kweli Yesu, wakinitazama Yesu, Yesu,
Kazini kwangu Yesu, unifinyange.
wakuone wewe, unifinyange, unifinyange, wakitazama na maisha yangu, wakuone wewe, unifinyange, nifinyange. Tunaimba namna hii. Wakitazama maisha yangu, wakuone wewe, unifinyange, nifinyange. Wakitazama na maisha yangu, wakuone wewe, unifinyange Yesu wangu, nifinyange.
Shangilie Bwana tena kwa makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Yeah. Amen, amen, amen.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ni Mungu anayetupenda, na upendo wake unadhihirika kwetu kututoa katika mamlaka za nguvu za giza. Anatutoa chini ya mfumo wa nguvu za giza ambazo zingeliharibu maisha yetu kabisa. Kwa kazi ya msalaba alitukomboa, alitununua kututoa kwenye nguvu za giza. Biblia inatuonyesha kuwa dhambi ilikuwa ni mlango wa shetani kuwa na nguvu dhidi ya maisha yetu. Alimiliki uchumi wetu, alimiliki uzao wetu, alimiliki afya zetu na kila kitu kwenye maisha yetu alikimiliki katika maisha yetu. Mungu kwa upendo wake mwingi, kwa kuwa yeye ndiye aliyetutengeneza sisi, ni tokeo la Mungu mwenyewe. Tumetokana na Mungu, si tumezaliwa kwa mapenzi yetu wenyewe na tuishi kwa mapenzi yetu wenyewe, bali tunaishi kwa sababu Mungu ndiye katupa kuishi hapa duniani. Peke yake alichagua kuja kutukomboa, alichagua kuja kutupa maisha ambayo hapo kwanza yalikuwa yameondolewa katika maisha yetu. Alikuja kurejesha nafasi ambayo shetani alikuwa ameiondoa kwenye maisha yetu. Na hili ndilo agano la baraka ambalo Mungu amelianzisha, ya kuwa tuwe warithi wa ahadi za kipekee za Mungu aliye hai.
Tuwe warithi wa kusudi la Mungu juu ya maisha yetu. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 10 nasema, tazama nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kuangamiza na kujenga na kupanda. Baada ya Mungu kurejea maisha yetu, anatangaza kukomesha utendaji kazi wa nguvu za giza, kukomesha mamlaka zote za kichawi, kukomesha uwezekano wa mamlaka zote za kipepo. Na anafanya hivi kutoka ndani yetu. Iko nguvu ambayo anaiachilia ndani yako, ambayo ndiyo inayokuwezesha kuweza kuharibu mamlaka za kishetani, kuharibu silaha za adui, kuharibu uwezesho wa nguvu za giza za kila namna. Hii nguvu inaachiliwa juu yako, na ikiwa unaanza kuiwasha ingie kazini, ndipo unapounyamazisha utendaji kazi wa shetani katika maisha yako. Kumbuka wewe u mwana wa Mungu sasa, na ni mshindi juu ya kazi zote za uovu ambazo shetani angeliziandaa zitokee kwenye maisha yako. Ndicho Mungu alichokianzisha pale msalabani. Uwezekano wa wewe kuzipinga kazi za shetani, uwezekano wa wewe kuharibu mipango ya shetani, uwezekano wa wewe kuondoka katika mifumo ya laana, mifumo ya nguvu za giza, mifumo ya kuachwa, mifumo ya kukataliwa, mifumo ya magonjwa, mifumo ya uovu. Mungu amekuja kukupa uwezekano wa kutoka huko. Ameirudisha asili yako ya kimungu, ule uwezo uliotoka nao mbinguni ambao adui aliuondoa baada ya wewe kutenda dhambi. Yesu amekuja kuturudisha katika ile nafasi ambayo tulipoteza na iliyopotea. Biblia inasema alichukua hati ya mashtaka yetu, kile kilichokuwa kinatufanya tuwe kwenye gereza la shetani, amekuja kukiondoa, na sisi tu huru, tena huru kweli kweli. Kwa hiyo tuna mamlaka juu ya shetani, tuna mamlaka juu ya wachawi, tuna mamlaka juu ya wazinzi, tuna mamlaka juu ya waharibifu. Tunaweza tukawaambia kwa jina la Yesu, hama katika maisha yangu, na wakahama. Kwa nini tuna mamlaka juu ya utendaji huo? Ni kwa sababu haki ya zile nguvu za giza kutukamata haziko tena. Ile dhambi ambayo ilikuwa ndilo daraja la shetani kuingilia kwenye maisha yetu imesamehewa katika msalaba. Chochote ambacho unakiona kwenye maisha yako, chochote ambacho kimekuwa mzigo kwenye maisha yako, hakipo kwa mujibu wa sheria ya kiroho, hakipo na hakitakiwi kuwepo, kwa sababu Mungu alishasema hii imekwisha. Wale waliompokea watafanyika kuwa wana wa Mungu, wale waliaminio jina lake, wale wanaolitii neno lake hawatakuwa chini ya mfumo wa nguvu za giza. Jaribu kufikiri jioni ya leo, ni kwa kiwango gani adui amekuwa akifanya kazi katika maisha yako, lakini Mungu anakwambia imekwisha, imekoma. Nguvu hiyo haitakukamata, uovu huo hautakukamata. Utauambia toka mbele yangu, nao utaondoka mbele yako. Ni vizuizi vya kifedha vimekuwa mbele yako. Kila ukianzisha biashara lazima litokee jaribu, lazima itokee hasara. Kila ukikaribia kupata mshahara linatokea tatizo ambalo unakuja kufidia hayo madeni. Nini ambacho kimesimama mbele yako? Kwa jina la Yesu kina uwezo wa kuondoka. Ni vizuizi vya ndoa. Umechelewa kuolewa, umekuwa na migogoro kwenye ndoa, umepita katika hati ya taraka. Una uwezo wa kuiambia hiyo mifumo inayozunguka na kuishambulia mfumo wa ndoa, hapana, nyamaza. Je, ni vizuizi vya kazi? Umekuwa mtu wa kukosa kazi, umekuwa mtu wa kufukuzwa kazi, umekuwa mtu ambaye huthaminiki kazini, umekuwa na vita kazini. Mungu anasema wewe hivyo vitu unaweza kuviambia hapana. Ni vizuizi vya kiroho. Unashindwa kuomba, unashindwa kufunga. Nini kinaendelea? Una uwezo wa kukiambia hapana. Wapi unamwambia adui hapana? Ni wakati unapokuwa mbele za Mungu aliye hai. Biblia inanifurahisha inaponiambia kwa habari ya Yabesi. Inaniambia Yabesi alikuwa mtu mwenye huzuni. Ndipo alipokwenda mbele za Bwana kumlilia.
Akamwambia, laiti ungeongeza hozi yangu. Katika uwepo wa Mungu tunashinda. Hana alipokwenda mbele za Mungu alishinda. Daudi alipoenda mbele za Mungu alishinda. Suleimani alipoenda mbele za Mungu alishinda. Eliya alipoenda mbele za Mungu alishinda. Hata wewe unaposimama mbele za Bwana unashinda. Ni ibada ambayo sio tu unakuja kuona watu tunachokifanya kwenye video, lakini ni wakati ambao Mungu anatembelea maisha yako, anatembelea moyo wako, anatembelea familia yako, anagusa maono yako, anabadilisha aibu yako, anaileta heshima juu yako. Na hii ni pale utakapoamini juu ya utendaji wa Mungu katika maisha yako. Hakuna giza linaloweza kuzuia nuru ya Kristo. Hakuna mgonjwa unaoweza kuzuia uponyaji wa kimungu. Kila tatizo ambalo linaweza kuwa liko kwenye maisha yako, liko suluhisho ambalo tayari Yesu alishalifanya pale msalabani. Imani yako inakuponya jioni ya leo. Imani yako inakuinua jioni ya leo. Imani yako inakubadilisha jioni ya leo. Umekuwa unashindwa kwa miaka mingapi? Mungu anakupa uwezo wa kushinda jioni ya leo. Mungu anakupa mamlaka jioni ya leo. Ibada, the divine encounter, the divine connection. Ni mkutano wa kimungu, ni muunganiko wa kimungu. Mungu anaunganika na maisha yako jioni ya leo. Anaongea na Isaya katika Isaya 45 mstari wa 2 anasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapigo ya chuma. Angalia Biblia inachozungumza. Wale watu ambao wamechaguliwa na Mungu, upinzani kwao sio chochote. Unaposimama mbele za Bwana, uwepo wa Mungu unaposhuka, kazi za shetani zinanyamaza. Na hii ndiyo ahadi ya Mungu aliyoitoa jioni ya leo. Kila ugonjwa ndani yako upone. Kila migogoro kwenye familia iondoke. Kila mfumo wa mateso unyamazishwe juu yako. Kila aibu iondoke. Kila tatizo la muda mrefu liondolewe. Kila mlima mbele yako na uwe tambarale. Pokea wokovu wa Bwana kwenye nyumba yako. Pokea wokovu wa Bwana kazini kwako. Pokea wokovu wa Bwana kwenye huduma yako. Pokea wokovu wa Bwana katika kila hatua yako. Ufurahie utendaji wa Mungu katika maisha yako. Hautakuwa mkia bali unaenda kuwa kichwa kuanzia sasa. Hautakuwa mtu wa kushindwa bali utaanza kushinda kuanzia leo. Ninakuombea uliye dhaifu, pokea nguvu za kuinuka. Ninakuombea ambaye una ugonjwa usiyosikia dawa za daktari, pokea uzima katika jina la Yesu. Nuru ya Kristo na iangaze maishani mwako. Mifumo na mitego ya adui hutoiona. Mipango ya uharibifu haitatimia juu yako. Na wokovu wa Bwana umeingia maishani mwako leo. Hautakuwa wa kushindwa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Na kama unamwamini Mungu sema amen. Wakati huu ni wakati wa kumwabudu Mungu kwa sadaka. Ni wakati wa kumwabudu Mungu kwa sadaka. Sadaka ni nguvu mbele za Bwana kutoka kwetu. Sadaka inatambulisha nafasi ya upendo wako kwa Mungu. Kila mmoja ambaye alikutana na Mungu kwenye Biblia, kila mmoja ambaye amekuwa na neema kubwa ya Mungu katika maisha yake, inategemea na kiwango ambacho ameonyesha upendo wake kwa Mungu. Biblia inazungumza, inasema yale mambo ambayo akili ya mwanadamu haiwezi kuyajua, yale mambo ambayo macho ya mwanadamu haiwezi kuyaona, yale mambo ambayo masikio ya mwanadamu haiwezi kusikia, hayawezi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu wa kawaida. Mambo haya Mungu amewaandalia wale wampendao. Upendo wako kwa Mungu unapimwa kwa sadaka. Hakuna ibada ambayo inaweza ikakamilika bila sadaka. Ukiona unamwabudu Mungu halafu hutoi sadaka, una matatizo ya akili. Kwa sababu unafanya lile usilolijua. Wewe ni sawa na mpumbavu. Sadaka ndiyo inaonyesha moyo wako na uhalali wako wa kwamba huyu ni Mungu wako ambaye hukutetea, hukuponya, hukubariki na hukutendea kila jambo ambalo unalihitaji kutoka kwako. Upendo wako kwa Mungu ni kitu muhimu sana.
Watu wengi huwa wanapuuza kutoa sadaka. Na nikwambie, hakuna mtu aliyefanikiwa duniani ambaye sio mtoaji. Na ndio maana hata Mungu leo dunia ina mamilioni ya watu wanaomwamini Mungu, wanaoomba Mungu, wanaofurahia Mungu, kwa sababu alimtoa mwanawe wa pekee. Utoaji ndio nguvu ya kupokea. Ukiona unapuuza juu ya sadaka, unapuuza juu ya utendaji wa Mungu juu yako. Na shetani ataendelea kukukamata kwa sababu wewe sio familia ya Mungu. Sadaka inaleta watu wengine kwa Yesu. Fikiria unatoa sadaka yako jioni ya leo. Tunaweka bando, tunahubiri Injili, tunakodi maeneo ya kufanyia ibada, tunalipia gharama za uendeshaji wa huduma, tunawafikia wahitaji. Sadaka inaenda kugusa moyo wa Mungu moja kwa moja. Injili tunaihubiri kwa fedha, na unakuwa umejiungamanisha na ile kazi ya msalaba ambayo Yesu alianzisha. Usijaribu kupuuza utoaji wa sadaka. Tamani kumtolea Mungu sadaka kila unapomwabudu. Iwe ni morning glory, mtolee sadaka. Iwe ni ibada ya Jumapili, mtolee sadaka. Usipuuze sadaka, kwa sababu adui anapotaka kukuangamiza anatoa sadaka. Tulikuwa na kipindi cha dhabihu wiki iliyopita. Unajua kuna watu walipuuza na kuona ni kitu cha ziada. Lakini nataka nikwambie, ukiona unapuuza kumtolea Mungu dhabihu, kuna shida kwenye ufahamu wako. Kuna uelewa huna kabisa, na uko hatarini kupotea. Kwa sababu kama wanaomwabudu shetani unaona wanaenda kutoa dhabihu, na watu wasiotoa dhabihu unaona ni mtaani ni watu masikini. Yaani kama huwezi kutoa dhabihu, haijalishi wewe unamwabudu shetani au unamwabudu Mungu, kama huwezi kutoa dhabihu huwezi kupenya. Kuipuuza sadaka, kupuuza kutoa ni kupuuza upendo wako kwa Mungu. Sasa huwezi kusaidiwa na mtu ambaye humpendi. Huwezi kusaidiwa na mtu ambaye hujali cha kwake. Kile ambacho Mungu anapanga kukifanya Tanzania, kile Mungu anachopanga kufanya Afrika, unapokifanikisha kwa sadaka zako. Kuna watu wanatoa sadaka, tunanunua kamera nzuri, tunanunua vyombo vya muziki, tunawezesha vijana wanaoimba bana, tunafanya huduma nzuri. Hiki tunachokifanya kuwafikia watu zaidi ya 1000, 2000, unakuwa sehemu ya kufanikisha jambo hili. Unafikiri Mungu atakuacha? Ikiwa agizo kuu ni enendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Mungu anatuagiza tukahubiri injili, na wewe ni mshiriki, unatoa sadaka kujiungamanisha na ile kazi ya msalaba. Unafikiri Mungu atanyamaza juu yako? Hata ruhusu adui ainuke juu yako. Hata ruhusu dhabihu za wachawi ziwe na nguvu juu yako. Kuna watu wanatoa sadaka zao ili wainuliwe kazini. Wameenda kwa waganga wa kienyeji, wametoa watoto wao, wametoa mali zao, wametoa ng'ombe zao, wamefuata masharti ya kishirikina. Wewe kama huwezi kumtolea Mungu wako sadaka, Mungu wako hata kutetea. Ngoja nikwambie, nilikufundisha kipindi cha dhabihu juu ya mfalme wa Edom. Yule mtu alipotoa sadaka ya mtoto wake, alipotoa sadaka ya mzaliwa wake wa kwanza, aliweza kulishinda taifa la Israeli na mataifa mengine yaliyokuwa yamekuja kumsaidia. Sadaka. Wao walipoenda kwa Elisha hawakwenda kwa sadaka. Lakini huyu yeye alipoona ameshindwa, alimwendea Mungu kwa sadaka. Mungu wake kabisa. Tena hakuwa Mungu wa mbinguni. Hata wale walio wa Mungu ambao hawakuelewa wanataka waende kwa prophet na sadaka, wakashindwa. Ngoja nikwambie, sadaka ina nguvu ya kuamsha upendo wa Mungu kwako kwa Mungu. Na ndio maana Elia haijengi madhabahu akasema Mungu atashuka, shuka Bwana tuokoe, shuka Bwana tupe nguvu. Mungu anashuka kwa wale watu wa kwake. Na ndio maana unaona Elia, Biblia inasema akaijenga madhabahu ya Bwana iliyovunjika, akatoa dhabihu yake mahali pale. Kilichotokea, uweza wa Mungu ulishuka juu yake. Na nataka nikupe siri. Hakuna mtu aliwahi kufilisika kwa kutoa sadaka. Hakuna mtu aliwahi kuishiwa au kupungukiwa kwa kuwa ametoa sadaka. Na ndio maana hutoi na hela hazitoshi. Unamuibia Mungu zaka, Unamuibia Mungu sadaka ya kutegemeza huduma, unamuibia Mungu dhabihu, na shetani anakuwa na mlango wa kula maisha yako. Hebu nikufundishe jioni ya leo, mpende Mungu kwa sadaka yako. Ndilo eneo ambalo anatuambia tumjaribu Bwana. Hizi ni sadaka zinazotolewa kwa imani na watoto wako. Wanatoa kwa sababu wewe ni Mungu kwao, wanakupenda na wako tayari kutoa mali zao ili kukutumikia wewe. Kila mmoja anayetoa sadaka jioni ya leo anapanda sadaka yake dhabihu, anapanda sadaka yake ya zaka, anapanda sadaka yake ya utumishi. E Bwana, na haya ni maombi yangu, sifa hizi zinazoenda kumiminika jioni ya leo, kama vile ilivyotokea kwa Yeriko, acha tunapomsifu Mungu sasa, nguvu yako inaposhuka iangushe kila ngome iliyozuia maisha ya mtoto wako. Sadaka hii na ikabadilishe historia ya mtoto wako jioni ya leo. Ninakubariki kila mmoja unayemtolea Mungu sadaka. Iko akaunti ya benki hapo chini, ziko namba za simu. Toa sadaka yako sasa. Na wakati huu watumishi wa Mungu wanapoenda kumsifu Mungu, tunakaribia kuona utendaji wa Mungu ajabu kupitia sifa ya leo, kwa sababu sisi tunampenda Mungu na Mungu huwapenda wale wampendao. Katika jina la Yesu, tole Bwana sadaka yako.
Are you ready? Clap your hands for Jesus. Hey. Yesu twakuinua juu, inua juu, uinue Yesu. Hey, nataka kusikia kanisa wakiimba. Hey, Yesu. One more time. Sema Yesu. Hey. Sijasikia sauti. Sema Baba. Weka mikono yako. Let's sing one. Sema Yesu.
Yesu twakuinua juu, inua juu, uinuliwe.
Sema Baba.
Baba twakuinua juu, inua juu, uinuliwe.
Sema Yesu.
Yesu twakuinua juu, inua juu, uinuliwe.
Uinuliwe, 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 uinuliwe juu, uinuliwe, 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 uinuliwe. Yeah. Are you ready? Oh, one more time, uinuliwe, uinuliwe. Oh, yeah. For the last time, uinuliwe. Yeah. Oh, yeah. Are you ready? Uinuliwe, uinuliwe. One more time, down. Uinuliwe. Yeah, yeah, yeah. Yeah. 1, 2, 3, everybody jump. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Everybody go. Hey. Everybody clap. Hey. Everybody clap. Hey. Look at you. Look at you. Look at you. Look at you. Everybody clap. Hey. One. That's it, that's it, that's it, that's it. 1, 2, 3, everybody go.
You ready? Are you ready? Weka mguu juu namna hii. Honiba, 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 honiba. 1, 2, 3, everybody. Sasa dose, dose, dose. Kuna wale wachawi wanakutesa. Kuna ile mizimu inakutesa. Aya, ainua mguu wa kumkanyaga. Anda. Honiba, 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 honiba. Alafu mwangalia adui yako, msigine kwa Mungu. Kanyaga. Are you ready? Are you ready? A 1, a 2, a 3. Honiba, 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 honiba. A 1, a 2, a 3, honiba. Sasa weka mikono yako juu namna hii. Nataka tupige makofi pamoja. Hallelujah. Are you ready? Twende. Wa, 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 wa. Sijasikia zaidi zaidi. Twende, twende, twende. Alafu weka mguu mmoja mbele. Uko tayari? Are you ready? Are you ready? Music, are you ready? 1, 2, 1. Zunguka, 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 zunguka. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3, zunguka. Say, uinuliwe. Eh. Oh, uinuliwe. Eh. Dose, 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 dose. Wanawake wako wapi? Weka mikono chini. Are you ready? Nataka wanawake muimbe hivi. Oh, oh. Wanawake wote oh. Sasa tutenganishe hapa, twende hivi, twende hivi, twende hivi. Sema oh, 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 oh. Lelele, lelele, lelele. Sema oh, oh. Wanaume tupo. Wanaume tunaimba hivi. Sema oh, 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 oh. Wanaume wote say, say, say. Oh, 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 oh. Wanaume wote say oh, oh. Tunaimba na wadada ile ya kwetu wote oh, oh. Wote sema tena wote. Oh, oh, oh. Say oh. Everybody oh. Sasa tunapomalizia Uko tayari? 1 2 3, wewe, wewe, wewe. Ala. Uko tayari kucheza? 1 2 1 2 3. Ah, wewe nata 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 nata. Holiva. Everybody clap. Hey. Wapi makofi na vigelegele? Vigelegele, vigelegele. Vigelegele kwa Yesu.
Amen, amen, amen. Au wakati umesimama, Biblia inaniambia utukufu wa mwisho huo unakuwa ni mkubwa kuliko ule wa wapi? Ule wa kwanza. Haleluya. Wangapi wanataka twende Kongo kidogo? Wangapi wanataka twende Kongo alafu tutarudi Tanzania? Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako sebene. Mwambie sebene. Haleluya. Mwambie sebene. Wakufana naye, fana naye, hakuna kufanana naye. Wanasema ya fana nayo, fana nayo, imela seko na seko. Ya fana nayo, hey, fana nayo, imela seko na seko. Ya fana nayo, yo yo, fana nayo, imela. Ah, kama wote, music we go. Are we ready? Kanisa tupo tayari? Hebu simama mahali ulipo. Wakufana naye, fana naye, Mwambie mwenzako nipo nafasi. Nipe nafasi. Are we ready? Are we ready? Si uchukue kitambaa juu. Mahali hapa mbingu lazima zigeuke chini juu juu chini. Haya haya. Haya haya, haleluya. Haleluya. Ale moja, mbili, moja, mbili, tatu. Wote wewe. Wewe. Haya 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 haya.
Weka mikono yako juu. Run it. Run it, run it. Ay. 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 Tuleba. Pepeta, pepeta, pepeta. Pepeta, pepeta, pepeta. Pepeta, pepeta, pepeta. Pepeta.
Chukua kitambaa juu namna hii. Juu, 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 juu. Kitambaa chako juu nione hapa. Nione hapa kitambaa. Nataka uruke unishinde. Nataka uruke juu unishinde. Haleluya. Ale moja, mbili, moja, mbili, tatu.
Weka mikono juu. 1, 1, 1, 2, 3, 4. Hiana, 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 hiana. Kule, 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 kule kwa Yesu yoyo. Ya kule, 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 kule kwa Yesu yoyo. Ya kule, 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 kule kwa Yesu yoyo. Kwa Yesu kuna uzima. Kuna uzima kwa Yesu lelele. Kuna uzima kwa Yesu leo.
Kuna uzima.
Kuna uzima. Weka ngumi namna hii. Weka ngumi namna hii. Happy vigelegele. Jina lake Yesu. Jina lake Yesu.
Unarusha kitambaa, unarusha kitambaa kama. Sikia, sikia, sikia. Hebu chukua simu yako. Chukua simu yako wakati huu. Alafu washa taa. Chukua simu yako, washa taa. Chukua simu yako namna hii. Wote wote namna hii. Washa taa, haleluya. Maana yake kumekucha, haleluya. Haleluya. Haleluya.
Washata, washata, washata.
Haleluya.
Washata, washata, washata. Washata, washata. Washata, washata, washata. Washata, washata, washata. Washata, washata. Ay, ay.
Sikioni. Sema alo mbinguni. Alo mbinguni. Nataka gari. Nataka gari. Baba nataka gari. Nataka gari. Sema alo mbinguni. Alo mbinguni. Sikusikii alo mbinguni. Sikupati alo. Sikusikii alo. Alo mbinguni. Nataka gari. Nataka nyumba. Nataka gari. Nataka gari. Haleluya. Suka kidogo, suka kidogo, suka kidogo. Baraka kulia. Ya kulia. Kulia mara mbili. One. Two. Baraka kwa nyuma. Ya kwa nyuma. Kwa nyuma mara tatu. One.
Unashuka, aleshuka.
Tune. Alesu, alesu, alesu.
Wote mpaka chini namna.
Tune.
Aleshuka.
Alesu, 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 alesu. Baraka kwa mbele. Ya kwa mbele. Kwa mbele mara tano. Honiba. Baraka kwa juu. Ya kwa juu. Kwa juu mara mbili. Tena mara mbili. Ya.
Haleluya. Alishika mgongo. Alishika mgongo. Alishika mgongo. Alitikisa kichwa. Nione kichwa hiyo inatikiswa wewe. Tikisa kichwa. Tikisa. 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 Alikaa chini. Wewe kaa chini. Alikaa chini. Alitikisa mabega. Tikisa mabega wewe. Alitikisa mabega. Ala, hapo hapo. Alishuka chini. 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 Alishuka chini. Aya, sikia. Alitupa mguu.
Zunguka, zunguka, zunguka. Zunguka, zunguka, zunguka. Zunguka, zunguka, zunguka. Zunguka, zunguka, zunguka. Hauko tayari. Weka juu, weka mikono yako juu, doze doze. Uko tayari? Are you ready? Are you ready? Napiga makofi, piga makofi. Twende chini. Napiga makofi, piga makofi.
Everybody, everybody, turn. Yesu,
Hey, Mwokozi, Mwokozi. Mwokozi, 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 Mwokozi. Mwokozi, Mwokozi.
Mwokozi.
Mwokozi, Mwokozi.
Mwokozi.
Shika kitambaa chako juu. Shika kitambaa chako juu. Tunakwenda kumalizia, shika kitambaa chako juu.
Susa moto. Tena susa moto. Tena susa moto. Mwambie tuko hapa mpaka asubuhi.
Mpaka mbingu iseme.
Tumekuwa na muda mzuri wa kumsifu Mungu. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Mmekuwa na wakati mzuri wa kuliadhimisha jina la Bwana. Nimeona kile ambacho sijawahi kukishuhudia, na ninaamini leo, jioni ya leo, kila uliyefika mahali hapa na yeyote unatutazama, kuna kitu Mungu ameshughulika na maisha yako. Unajua sifa ni nguvu inayosababisha kuanguka kwa hila na mifumo yote iliyoshindikana kishetani. Na wewe uliyemsifu Mungu jioni ya leo, natumaini kuna kitu kipi ambacho kinaenda kuonekana kwenye maisha yako unapoanza wiki hii. Hautakuwa yule uliyekuwa unashindwa siku zote, miaka yote, na aibu inakomeshwa kwenye maisha yako kabisa kwa sababu ya upendo mkuu wa Mungu katika maisha yako. Jioni ya leo nataka nizungumze na wewe sasa katika utulivu huu kwa habari ya jinsi ya kuharibu madhabahu za waovu zilizoinuliwa kukuzuia wewe. Kuharibu madhabahu za waovu zilizoinuliwa kukuzuia wewe. Fungua na mimi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 10. Biblia inasema, lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapomtolea kila kitu ninachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazomwekea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumza juu ya madhabahu zinazoweza kuharibu maisha yako, lakini nilitamani ujue juu ya nguvu ya madhabahu. Madhabahu ndilo eneo ambalo limetengenezwa kwa ajili ya Mungu kukutana na watu wake. Na madhabahu ni eneo ambalo pia limeandaliwa kwa ajili ya mwanadamu kukutana na Mungu wake. Kwa hiyo ni eneo la kukutana, eneo la mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ni eneo la mtu kukutana na Mungu, lakini pia ni eneo la Mungu kukutana na mtu. Kila wakati ambapo Mungu alitaka kutembea na mtu, alimuandaa katika utengenezaji wa madhabahu. Na kila wakati ambao mtu alitaka kukutana na Mungu, alitengeneza madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, watoto wa Adamu wanapotaka kukutana na Mungu, kumbuka baba yao alishaondolewa katika haki ya Mungu. Sasa watoto wanaozaliwa hawana shida na Mungu, na Mungu hana shida nao. Wanapotaka kukutana nao, wanakwenda kumtolea dhabihu. Wanajenga madhabahu na wanatoa dhabihu mahali hapo. Lakini pia tunaona vizazi vinavyoendelea kutoka hapo hadi akina Nuhu, walipotaka kuzungumza au kukutana na Bwana, walimjengea Mungu madhabahu na kutoa dhabihu juu yake. Hata Ibrahim pia unaona kwa habari ya kujenga madhabahu na kutoa sadaka, Biblia ikizungumza juu yake. Lakini pia tunaona mtu mmoja anaitwa Yakobo ambaye ndio uzao wa Israeli, ndo aliyezaa Israeli, taifa la Israeli. Wakati amegombana na ndugu yake kwa ajili ya swala la baraka kutoka kwa baba yao, alipokuwa anakimbia kwenda kwa mjomba wake Labani, wakati amefika njiani mlimani amelala, akagundua mahali pale kuna uwepo wa Mungu, naye akaijenga madhabahu mahali pale, na pakawa ni mahali pa kukutana Mungu. Alipaita jina Betheli. Na hata baada ya miaka kadhaa Mungu alipotaka kusema na Yakobo, alimwambia tukutane kwenye ile madhabahu ulionijengea kule Betheli.
Sasa wana wa Israeli wanapokombolewa kutoka utumwani, wanarudi kwenye nchi yao, wanafundishwa kwamba watakapokuwa wamevuka Yordan, watakapokuwa wametoka kwenye nchi ambayo sio ya kwao na kuingia mahali ambapo Mungu aliwaahidi ni kwao, anawakabidhi wao, na anasema wakati ule ambapo mtakuwa na amani na furaha, wakati ambao adui zenu hawatakuwepo tena, wakati ambao mnakaa salama, wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Mungu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapomtolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaanza kuona maelekezo ya Mungu kwa Musa, anawaambia wana wa Israeli. Kumbuka hii ni habari ya pili. Mungu alishaongea na Musa katika kizazi cha kwanza, kuanzia katika kitabu cha Kutoka na kuendelea. Na kizazi, watu wengi walikufa kipindi kile, na hiki ni kizazi kipya ambacho kinaandikiwa Kumbukumbu la Torati. Wanaelezwa ule utaratibu ambao Mungu aliuanzisha ya kwamba wakishafika kwenye nchi yao, jambo la kuzingatia la kwanza ni kumjengea Mungu madhabahu. Na lengo la ile madhabahu ni ili kukutana na Mungu wao, ni ili Mungu akutane na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu alikuwa anawapa maelekezo ya ni namna gani wanaweza wakawa wanakutana naye. Wanapokuwa na shida na Mungu, ni wapi watasimama ili aweze kusikia maombi yao. Mungu anapokuwa na shida nao, ni wapi atakaposimama ili aweze kusema nao. Sasa wana wa Israeli wakaingia katika nchi ya Kanaani, wakaanza kuishi, wakaanza kupuuza swala la ibada, wakaanza kupuuza swala la madhabahu. Na wakati ule Joshua alikuwa ameshafariki na wamesimama watu wanaitwa Waamuzi. Sasa katika kile kitabu cha Waamuzi sura ya 6, tutaanzia mstari wa kwanza, tutasoma mistari kadhaa, alafu tutakwenda tutasoma kuanzia mstari wa 25 pia. Sasa tuanzie sura ya 6 mstari wa kwanza. Biblia inazungumza katika eneo hili juu ya hali iliyokuwepo katika taifa la Israeli. Inazungumza juu ya mkono wa Midiani ulioinuka juu ya taifa la Israeli. Katika mstari wa kwanza unaanza kueleza sababu ya Mungu kuinua Midiani kuwa adhabu kwa ajili ya Israeli. Mstari wa kwanza anasema, kisha wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Wana wa Israeli walitenda dhambi, wakafanya yale ambayo Mungu aliwazuia wasiyafanye. Wakaupuuza utendaji wa Mungu, wakaupuuza uwepo wa Mungu. Kilichotokea, Mungu akawaweka mikononi mwa Wamidiani ili hawa Midiani wawatie adabu. Na Biblia inasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Na anasema walichokuwa wanafanya, walikuwa wanaua wale wa Midiani. Wale wa Midiani walikuwa wanakamata, wanawapeleka utumwani. Hali ilikuwa ni tete kabisa, hadi kipindi ambacho wakafikia wakaanza kuchimba mashimo kujificha humo, wakaanza kutengeneza mapango ili kujificha humo, wakaanza kutengeneza ngome ili kujificha humo, kwa sababu Midiani ilikuwa na nguvu juu ya maisha yao, ilikuwa na nguvu juu ya hali zao. Biblia inaendelea kuzungumza, wale wa Midiani hawakuishia hapo. Walikuwa wanaingia kwenye nchi kipindi cha mavuno, wanachukua mavuno, wanakuja na ng'ombe, wanakuja na punda, wanakuja na kondoo, wanaanza kulisha mazao yao, wanaharibu mazao yao. Kwa taifa la Israeli likapitia kipindi kigumu sana sana sana. Na kwa nini walipitia kipindi kigumu? Ni kwa sababu walikuwa wameachwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika mstari wa 25 unaanza kutuonyesha kitu cha kipekee ambacho kinainulia utukufu wa Mungu tena katika taifa la Israeli. Anasema hivi: usiku ule Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako na yule ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaibomoe madhabahu ya Baali ili alionayo baba yako, ukaikate hiyo Ashera iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hapo, kwa mawe yaliyopangwa kwa utaratibu wake. Kisha mtwae huyo ng'ombe wa pili, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa pamoja na kuni za hizo Ashera. Basi Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwagiza. Lakini kwa kuwa aliogopa sana jamii yake na watu wa mji, asiweze kufanya mchana, akafanya usiku.
Watu wa mji walipoamka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na ile ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya madhabahu iliyojengwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu hiki cha Waamuzi, Biblia inatupa picha ya kipekee juu ya kile kilichoendelea katika taifa la Israeli. Kumbuka ninazungumza juu ya nguvu, kudhibiti nguvu ya madhabahu za shetani juu ya maisha yako. Katika sura hii ya 6 tunaanza kuona Mungu akiwaweka wana wa Israeli mikononi mwa Midiani. Wametenda dhambi. Walipotenda dhambi mbele za Bwana, Biblia inasema Mungu akawaweka mikononi mwa Wamidiani. Wamidiani wakawa na nguvu kwao, kiwango ambacho wana wa Israeli wakawa wanachimba mashimo milimani wanajificha, wakawa wanatengeneza mapango wanajificha, kwa sababu mkono wa Midiani ulikuwa hatari juu yao. Biblia inaonyesha katika kuanzia sura ya 25, kuanzia mstari wa 25 katika hii sura 6, nini kilichosababisha Mungu aachane nao? Nini kilichosababisha Midiani awe na nguvu juu yao? Unaanza kugundua ni madhabahu ya Bwana iliyokuwa imevunjika. Jambo hili ambalo linaelezwa katika kitabu hiki linarudia tena katika Wafalme wa Kwanza sura ya 18, na ndio maana unaanza kuona Mungu akitoa maelekezo. Anasema hivi, usiku ule Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako na ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaibomoe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hapa, kwa mawe yaliyopangwa kwa utaratibu wake. Sasa ukisoma katika kitabu cha Wafalme unaona Eliya akichukua mawe 12 sawasawa na kabila la wana wa Israeli. Na alishakwambia wakati wanavuka Yordan katika ule mto, Mungu aliwaambia wachukue mawe, kila kabila litachukua jiwe moja. Sasa huko ni mbali, tutaenda kuangalia huko siku nyingine. Tunaanza kugundua kutoka katika hii sura ya 6 katika kitabu cha Waamuzi ya kwamba zilikuweko madhabahu mbili, madhabahu ya Ashera na madhabahu ya Baali, zilizosababisha matokeo mabaya kwa taifa la Israeli. Kuna madhabahu zilizokuwa zimejengwa zikasababisha wana wa Israeli wawe katika ukiwa na mateso na aibu na manyanyaso. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna madhabahu iliyoinuliwa ikasababisha yale mashetani yaanze kutenda kazi katika taifa kupitia Wamidiani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka katika dunia wakati ule watu waliokuwa wanamwamini Mungu wa kweli lilikuwa ni taifa la Israeli na watu wachache sana ambao walikuwa wamesalia katika vizazi vya wanaomwamini Mungu. Na Wamidiani si sehemu ya watu ambao walikuwa na Mungu katika kipindi kile, walikuwa na miungu wanaiabudu. Sasa Biblia inazungumza inasema, unajua wana wa Israeli walipoingia Kanaani lilikuwa ni taifa lenye nguvu na linalotisha kama nini, kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja nao. Sasa zinapojengwa madhabahu za shetani kwenye familia ya waamuzi, yani viongozi, zinajengwa madhabahu kwa siri, madhabahu ya Baali na madhabahu ya Ashera zinajengwa kwa siri. Kilichotokea, zile madhabahu za shetani zikawa na nguvu ya kuzungumza juu ya maisha ya wana wa Israeli, wapitie katika mateso, wapitie katika kushindwa, wapitie katika uharibifu. Katika kitabu cha Wafalme unaona Biblia inasema Eliya akaijenga madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Iliwezaje kuvunjika? Madhabahu ya Bwana ilivunjika siku ambayo ilipoanza kujengwa madhabahu ya Baali na Ashera kwenye taifa. Sasa hili tukio ambalo Ahabu anakwenda kulifanya lilishafanyika kipindi cha Waamuzi na likaleta shida. Kwa Eliya anarudia kutengeneza mara ya pili jambo ambalo lilishashughulikiwa na Gideoni hapo kwanza, kwamba inajulikana kabisa madhabahu za shetani zinapojengwa lazima adui aweze kuwa na nguvu juu ya Israeli. Watu wanapotenda dhambi Mungu akawaacha, lazima shetani atakuwa na nguvu juu yao. Sasa katika hii sura ya 6 inaonyesha Wana wa Israeli wanapopitia katika dhiki, wanapitia katika magumu, wanapitia katika tabu, lakini ni kwa sababu kwa viongozi wao, wale waamuzi wao ambao wamesimama kwa ajili ya taifa, wamejenga madhabahu za shetani kwenye nyumba zao. Na zile madhabahu za shetani, unajua shetani hajawahi kuwa rafiki. Hata umtumikieje shetani atakuangamiza tu. Sasa Biblia inaanza kuzungumza kitu cha kipekee. Hizi madhabahu zikasababisha Mungu kutoka katika taifa la Israeli. Na Mungu alipotoka katika taifa la Israeli, nini kilifanyika? Kilichotokea ni kwamba adui alianza kuwa na nguvu juu ya Israeli. Yule shetani aliyekuwa anaabudiwa katika ile miungu ndiye akageuza kibano, taifa likaanza kupitia matatizo. Na watu hao walikuwa watu wa ajabu, wanaiabudu miungu na wako kwenye matatizo na hawaachi. Walikuwa ni watu wa ajabu sana. Biblia inazungumza kitu cha ajabu. Wakati ambao nabii wa Bwana alitumwa kuliambia taifa ya kwamba haya yanatokea kwa sababu ya dhambi mlizozifanya. Katika kipindi kile akatokea pia malaika akakutana na Gideoni. Gideoni alikuwa ni mtoto wa muamuzi. Nikisema muamuzi ni viongozi waliowekwa. Muamuzi, jaji. Ni majaji waliokuwa wamewekwa kila mikoa, ambao ndio walikuwa viongozi. Yaani kabla ya taifa la Israeli kuwa na uongozi wa kifalme, walianza na uongozi wa majaji, waamuzi. Hasa huyu anayesimamia moja kati ya viongozi, Biblia inamtaja, haijataja waamuzi wengine walikuwa na hali gani, lakini inamtaja kama mtu ambaye yeye mwenyewe yule aliyesimamishwa na Mungu ndiye amejenga madhabahu ya Baali, ndiye amejenga madhabahu ya Ashera. Na madhabahu hizi zinaongea uharibifu juu ya taifa la Israeli. Mungu hayupo kwao. Unaona malaika anazungumza na Gideoni. Gideoni anajaribu kumwambia malaika, ya tumepitia mateso, tuna miaka 7 katika mateso. Haya mateso ambayo yanatufanya tuishi kwa kujificha. Wamidiani wakikuona unauawa au unafanywa kuwa mtumwa. Yuko wapi huyu Mungu ambaye tulisikia kwa baba zetu ya kwamba aliwatoa Misri kwa mkono ulio hodari? Yuko wapi yule Mungu ambaye aliangusha ukuta wa Yeriko? Yuko wapi Mungu aliyesimamisha maji ya Yordan? Yuko wapi Mungu aliyegawa bahari ya Shamu? Yuko wapi Mungu aliyefanya watu waishi jangwani bila shida zaidi ya miaka 40? Huyu kama angelikuwa ndiyo Mungu wangu, si tungeishi katika taabu hii? Malaika anamwambia Gideon, ziko madhabahu zinazoongea ambazo ndizo zinazosababisha mabaya yatokee kwenye familia yenu, yatokee kwenye nyumba yako, yatokee kwenye jamii yako, yatokee kwenye nchi yako. Mwandishi wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 anasema hivi, basi mtiini Mungu. Sikiliza, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Malaika anamweleza Gideon, anamwambia kinachompa nguvu shetani ni kwa sababu mmekuwa na ushirika na dhambi, ni kwa sababu mmemwacha Mungu wenu. Ulipomwacha Mungu wako, ukaacha kuzingatia kile alichokuagiza, umempa nafasi shetani kufanya kazi katika maisha yako. Unajua kitu kinachomleta shetani kwenye maisha yako ni kumwacha Mungu. Kitu kinachomleta shetani kwenye maisha yako ni kumwacha Mungu. Unapomwacha Mungu, shetani ataanza kuongea tu. Atakuwa na nguvu juu yako. Atakuwa na mamlaka juu yako. Sasa Gideoni anasaidiwa na malaika. Anaambiwa, aha, unahitaji kuona ukombozi. Nataka nikupe siri ya kipekee. Nenda kwenye nyumba ya baba yako. Ziko madhabahu. Zile ndizo madhabahu zinazozuia ushujaa wako usilete matokeo kwa taifa lako. Anamwambia Mungu anataka kukutumia, lakini ziko madhabahu ambazo zinakamata uwezo wako. Biblia inasema malaika akamwambia, nenda ukazivunje zile madhabahu. Na pale zile madhabahu kisha zivunja, utaijenga madhabahu ya Bwana mahali pale. Na utachukua ng'ombe mzuri kutoka kwa baba yako, ng'ombe wa pili kuzaliwa, ng'ombe mzuri.
Nenda ukamtoe dhabihu kwenye hiyo madhabahu utakayoijenga. Biblia inasema Gideoni akaenda usiku ule akavunja madhabahu za shetani zilizokuwa zimejengwa nyumbani kwao, na akaijenga madhabahu ya Bwana, kumchukua yule ng'ombe na kumtoa sadaka. Kesho yake uwezo wa kimungu unaanza kudhihirika kupitia Gideoni. Mungu anatuagiza nini wapendwa? Ikiwa tutayaacha maagizo na mwongozo wa kimungu, tutakuwa tunaingia indirect katika mfumo wa kishetani. Nazo nguvu za giza zitakuwa na uwezo dhidi ya maisha yetu. Nazo nguvu za uharibifu zitakuwa na uwezo juu yetu. Ngoja nikwambie, katika kitabu cha Joshua sura ya 6 mstari wa kwanza anasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa ajili ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka wala hakuna mtu aliyeingia. Wana wa Israeli wanaingia katika nchi yao, wanakuta katika eneo ambalo ndipo wanapotakiwa wafikie, wametengenezewa ukuta, hawawezi kuingia. Wanakutana upinzani wa ajabu. Kwa kuwa wana Mungu, ule upinzani hauwi kitu kwao, ule upinzani hauna nguvu kwao. Upinzani unaotushinda ni kwa sababu ya kutokuwepo na Mungu katika maisha yetu. Na Mungu anapoondoka katika maisha yetu, mara moja tunakuwa mikononi mwa shetani. Yaani kama shetani anatusubiria tugombane na baba yetu wa mbinguni. Tukigombana tu tunaye. Sasa nataka uelewe, kugombana na Mungu sio lazima uwe umezini. Hata kama umeitwa kwenye wokovu, lakini husimamii kile ambacho ni mwito wako. Unajua kuna watu mmeokoka mna vipato. Wengine ni viongozi mahali fulani, wengine mna mishahara mikubwa, wengine ni wafanyabiashara. Hivi unafikiri kwa nini Mungu amekuokoa wewe? Mungu hakuna kitu anakihitaji kutoka kwako. Sasa kile kilichosababisha akuchague, usipokifanya Mungu anaachana na wewe. Na Mungu akiachana na wewe mara moja, kushindwa kunaanza juu yako. Kushindwa kunaanza juu yako. Unapotaka kutoka kwenye mfumo wa kishetani kumshinda Mungu, Yakobo anasema mtiini Mungu. Tii maelekezo ya Mungu juu yako. Biblia imejaa matatizo ambayo waliyapitia wana wa Israeli. Na tunakuja kugundua matatizo yao, sababu kubwa ni kumwacha Mungu, kuacha maelekezo ya Mungu, kuacha mwongozo wa Mungu. Kwa mfano sasa hivi tuna moja kati ya kitu kikubwa kwenye Agano Jipya ni agizo kuu, kuhubiri Injili. Hata wanafunzi wa Yesu walipolipuuza jambo hili, Mungu aliachana nao, wakapigwa mpaka akili zikakaa vizuri. Unapoliacha kusudi la Mungu, haijalishi uliokoka kiwango gani, unaachwa na Mungu. Injili. Huwa nasema siku zote, ukitaka kugombana na mimi, nizuie kufanya ibada. Na ndio maana kuna wakati watu tunachukua fedha zote tunafanya ibada. Nikikwambia leo tumefanya ibada kwa gharama gani, unaweza kushangaa kwa sababu pastor, kwani unapata nini kufanya hivi? Lakini ni kwa sababu sio tu kwa ajili yetu. Jaribu kufikiri katika mitandao ya internet, kuna video za namna gani? Kuna mafundisho ya namna gani? Shetani amejaza mafundisho ya ajabu. Je, tunaweza kuweka kule injili? Kuna watu makanisa wanayoabudu hawana muda wa kusifu, hawana muda wa kuabudu. Wengine hata neno la Mungu la kweli hawana. Kuna watu wako kwenye mazingira ambayo kazini kwao wanafanya kazi hadi Jumapili, hawana muda na maombi, hawana muda na ibada. Jaribu kufanya, tunafanya morning glory. Mtu hana uwezo wa kwenda kazini, hana uwezo wa kwenda kanisani, lakini akiwa nyumbani pale saa 10:30 anaamka, anafanya ibada, anaenda kazini. Jumapili hana uwezo wa kwenda kanisani, anamwabudu Mungu nyumbani pale, mambo yanaisha. Unafikiri huyu mtu ambaye tunamkutanisha na Mungu, ni kwa namna gani tunaweza kufanikisha hili? Sasa tunapotoka kwenye maono ya Mungu, tunapotoka kwenye sababu ya mwito wetu, Mungu huwa anatuacha. Mungu huwa anatuacha. Na madhabahu za shetani zikijengwa kutudhibiti, hatutaweza kusimama.
Nataka uelewe vizuri jioni ya leo ya kwamba ikiwa unataka kushinda madhabahu za shetani zinazopingana na wewe, ni lazima urudi kwenye utii kwa Mungu. Nimekuwa na watumishi wa Mungu wananiambia, mimi nimefungua kanisa maeneo fulani, kutana na mchungaji mmoja namkumbuka, akanieleza, mchungaji, mimi nimefungua kanisa mahali fulani, nimekaa miaka 8, nilikuwa na washirika 15, lakini amekuja mtume pale ndani ya wiki 2 ana kanisa kubwa, mimi ninakosea wapi? Nikamwambia rafiki yangu, je, unamtii Mungu? Nikamuuliza, kanisani kwako mnakalia mabenchi, mbona nyumbani kwako mna masofa? Je, uliagizwa kufanya hivyo nyumbani kwako kwa ajili ya Bwana? Ikiwa huwezi kumtii Mungu, huwezi pata matokeo ya kuzishinda kazi za shetani. Nimekwambia wana wa Israeli walipokuwa na Mungu hawakuwahi kushindwa. Yohana aliyeandika kitabu cha Ufunuo ni moja kati ya watu waliopitia mateso makali makali makali, lakini hakufa kwa kazi ya mwanadamu, ni kwa sababu alikuwa na Mungu ndani yake. Ukiwa unamtii Mungu, usitarajie uchawi wa kukusumbua, uchawi wa kukuangusha, uganga wa kukuangusha. Yaani kila ukisimama ukisema kwa jina la Yesu navunja kazi za shetani, unakuwa na uwezo wa kuvunja. Na ndio maana Gideoni baada ya kusimama, hakuna Midiani aliyekuwa na nguvu juu ya Gideoni. Alikuwa moja kati ya watu hatari. Huyu mtu aliyekuwa dhaifu kabisa, lakini alipomtii Mungu mara moja maisha ya Gideoni yakabadilika. Hebu jitazame unapoanza wiki hii. Katika agizo kuu unafanyaga nini? Yaani uliwahi kusababisha injili ihubiriwe angalau hata kwa wiki moja tu? Wanasema wanafanya wenye hela. Ngoja nikwambie, Mungu amekuleta kwenye wokovu kwa kuwa anajua unalo la kufanya. Unapuuza kumtumikia Mungu, unapuuza agizo kuu la kusababisha watu wasikie habari njema za ufalme wa Mungu. Unapuuza madhabahu ya Mungu kwenye maisha yako. Na ikiwa unampuuza Mungu, usije ukajaribu kufikiri unaweza ukamshinda shetani hata siku moja. Ukiwa unampuuza Mungu, usije ukafikiria kuna siku utamshinda shetani hata siku moja. Kwa sababu usalama tulionao ni kwa sababu ya mahusiano tulionayo na Mungu, sio nguvu zetu. Hebu jioni ya leo litazame kusudi la mwito wa Mungu kwako. Kwa nini Mungu alikuita uokoke? Kwa nini wewe sio mlevi kama wengine? Kwa nini wewe sio kahaba kama wengine? Kwa nini wewe sio mtegemea waganga kama watu wengine? Kwa nini wewe uko katika pendo la Mungu? Mungu alikuchagua kwa sababu gani? Utiifu wako kwa Mungu utasababisha maombi yako kuvunja kila ngome za shetani. Utasababisha kushinda kila hila za shetani. Utasababisha kusimama mahali ambapo adui alitaka ukae. Na hiki ndicho kitakachotokea baada ya kumtii Mungu. Unapoanza wiki hii, Mungu akupe mtazamo wa sababu ya maisha yako ya wokovu, nawe ukaufurahie wokovu wa Bwana katika hatua zako zote. Maombi yako yajibiwe, maombi yako yashinde hila za shetani, nawe uwe bora sawasawa na kusudi la Mungu. Unapoanza wiki hii, ninaibariki Jumatatu yako, ninaibariki Jumanne yako, ninaibariki Jumatano yako, ninaibariki Alhamisi yako, ninaibariki Jumaa yako, naibariki Jumamosi yako, naibariki Jumapili yako. Wiki hii acha mkono hodari wa Mungu uwe juu yako, ukaimarishwe na kupigana na kushinda katika kila vita itakayoinuka juu yako wiki hii. Utauona mkono wa Mungu ulio hodari juu yako. Mabaya na uovu hayatakupata katika jina la Yesu Kristo. Uwe na wiki njema na usiku mwema pia katika jina la Yesu.